Mwanamuziki na mjasiriamali Shilole Official Shilole ameweka wazi kwamba amekuwa akitamani kupata mtoto na mume wake Romy 3D kiasi cha kuwa na jumla ya waganga wa kienyeji 12 kwa ajili ya kumsaidia kupata mtoto. Shishi amesema hayo wakati akijibu swali la mtangazaji wa Wasafi Media kupitia kwenye kipindi cha The Switch. Alitaka kujua ni lini atapata mtoto katika ndoa yake na mume wake Romy 3D kwa mujibu wa sehemu ya taarifa ambayo inaonekana. So Shilole anasema nina jumla ya waganga 12 kwa ajili ya kunisaidia kupata mtoto, lakini still up to now bado hajafanikiwa kupata mtoto na mumewe Romy 3D katika sehemu ya taarifa ambayo Official Shilole ameweza kuizungumza. So ni matamanio makubwa sana kwa Shilole bila shaka kuweza kupata mtoto na mwanaume wake ambaye yuko naye kwenye ndoa Romy 3D baada ya kuachana na Uncle Uchebe. Kama unakumbuka, Uncle Uchebe alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanampa vipigo sana yani Shilole, kiasi cha kwamba hadi akakimbia ndoa na kufikia kuchukua maamuzi ya kuweza kuachana na mwamba. Sasa nikwambie kitu kimoja tu, Official Shilole pia amefunguka namna ambavyo alikuwa akipitia kipindi kigumu kwenye ndoa yake ya kwanza kutokana na unyanyasaji wa kijinsia aliyokuwa akifanyiwa. Ameeleza kuwa alivyopata taarifa za msiba wa dada aliyepigwa risasi mkoani Mwanza na mpenzi wake alisikitika sana, ni kwa sababu aliona moja kwa moja maumivu ambayo yanatokana na ukatili ndani ya ndoa. Akaongeza kuwa bado kuna changamoto upande wa serikali katika kuhakikisha vitendo vya ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake unakomeshwa, maana bado wahusika hawachukuliwi hatua kali kama ambavyo inafikiria. So Shilole ameeleza kiundani zaidi. Lakini Shilole anasema ongezeko la unyanyasaji kwa wanawake ndani ya ndoa ni swala la umaskini uliopitiliza kwa wanawake, kwa sababu wengi wao hujikuta hawana mbadala wa maisha pindi wanapotaka kuachana na wapenzi wanaowatesa. Amefunguka kuwa inafika muda ambao mwanamke anaamua kuvumilia vipigo ndani ya ndoa ili tu aendelee kusogeza mbele maisha yake na watoto wake kutokana na utegemezi uliokithiri kwa upande wake hata kwa familia ambao anatoka. Lakini pamoja na hayo pia Shilole amewataka wanawake kubadilika kifikra na kutambua kuwa uhai hauna mbadala wake. Kwa hiyo kuliko kuruhusu kifo kitokee, ni bora kukimbia mahusiano ya namna hiyo ili maisha ya furaha na amani yaendelee. Ukiona mtu ana tabia ya mkono, mambo yamezidi kupamba moto, ni bora unakimbia mapema kabla matatizo hayajakukuta. Kama huyo dada yaliyomkuta dhidi ya maisha yake ilikuwa ni dhiki ya nyumba, ni kwao pia, inakupeleka uendelee kukomaa na mwanaume ambaye anakunyanyasa, halikubaliki hilo swala, anasema Shilole. By the way, Shilole amewaasa pia wanaume ambao wanaamini kuwa mwanamke anastahili kupigwa ili aelewe au alelewe au aelewe, wao wanapaswa kubadili fikra zao, badala yake watambue anatakiwa wanasema kupata haki za msingi kama ilivyo kwa jinsi ya upande wa pili, ili mambo mengine yaweze kukaa vizuri zaidi. So hiyo ni short history ya Shilole ambapo amefichua pia jinsi vipigo vya mume wake Profesa Uchebe vilivyomkimbiza kwenye ndoa kiasi cha kuchukua maamuzi ya kuikimbia ndoa, maana alikuwa anakutana na dozi za kutosha zaidi ambazo zikamchanganya na kumpa wenge kiasi cha kuchukua maamuzi ya kusema hii ndoa mbona kama imekuwa nzito sana kwangu, bora ikae pembeni ili mambo mengine yaweze kuendelea katika kile ambacho kinaonekana. So hayo ni maoni pia Official Shilole katika sehemu ya taarifa ambayo amewahi kuizungumza pia kupitia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, na yuko na waganga 12 ambao wanamsaidia ili aweze kupata mtoto na mume wake mpya kwa maana ya Romy 3D. Je, atafanikiwa? Yetu macho na masikio kusubiri na kuona ili kuona namna gani ambavyo hii realistic yake ameweza kuizungumza inaweza ikaenda ku happen katika sehemu ya taarifa yake.